Kwamba ule mzunguko Azimio inafanya inawatesa wananchi wa kawaida na inawatesa hata viongozi walioko ndani ya Azimio, na hii inaweza kuthibitishwa kwa yale matatizo Mheshimiwa Sonko amepitia, huku akiwa ameungwa mkono na kinara wa chama cha Wiper ambaye yeye anajifanya ni muhusika sana wa karibu wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini mbali na kuwa anajifanya kuwa mhusika hakuweza kumsaidia Sonko. Kwa hivyo mimi namwambia Sonko, karibu kwenye nyumba ya Kenya Kwanza na hasa UDA, kwa sababu hapo ndio utapata makao na utaweza kupumzika na utatunzwa. Ninasema haya kwa sababu walifikiri watamdanganya Sonko mpaka kwenye kilele cha kumalizia uchaguzi au hawezi kusimama, na wamteke nyara wamuweke katika kampeni zao awasaidie kupata kura, lakini hayo yamepita. Na mimi nimuulize Sonko tena, sasa ukiingia kwa UDA kaa na utulie, maana lazima tupanue hii nyumba tuijenge iweze kuingia Wakenya wote pale walipo. Sisi tuna uhuru wa kufanya kazi. Hivi nikiwa hapa Yatta, Mheshimiwa Ruto yuko Machakos pande ingine, tunaeneza siasa ya UDA na Kenya Kwanza. Ingelikuwa ni watu wengine wangesema mimi siendi Yatta, lazima niandamane na kinara wangu wa urais.